ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu watazamaji, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri za ndoto, na leo biaunihi subhanahu wa ta'ala tutatoa tafsiri ya dhabhul hayawani fil manami, mtu anayelala kisha akaota anachinja mnyama, ukaota unamchinja mnyama katika ndoto. Ndoto mfano wa hizi nazo huchukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Dhabhul hayawani fil manami, kuchinja mnyama usingizini, yu'tabaru min at-tafasiri allati yakhtalifu tafsiruha, huzingatiwa kuwa ni miongoni mwa tafsiri ambazo tafsiri zake zinahitilafiana, hasba tabi'ati shakhsi rai, kufuatana na tabia ya huyo muotaji. Yani ndoto ya kuota unachinja mnyama inatafsirika kufuatana na tabia ya muotaji mwenyewe. Fa idha kana rai rajulan mutazawij, kama muotaji atakuwa ni mwanamume aliyeoa, fayakhtalifu tafsiruhu binisbati lilmar'ati almutazawija, basi tafsiri yake inatofautiana na mnasaba wa mwanamke aliyeolewa. Warajulu al'azab, na mwanamume ambaye hajaoa bachala. Wahakadha, na hivyo hivyo mwanamke ambaye hajaolewa. Idhan tabi'atu shakhsi, hivyo basi tabia ya mtu, hiya allati tuhaddidu tafsira ru'ya, ndiyo ambayo inaonyesha mwelekeo wa tafsiri ya ndoto. La budda min tahdidi shakhsi rai awalan, mtu anapokuletea ndoto hapana budi sasa kuanza kumkagua kutokana na tabia yake kabla ya kuitafsiri ndoto yake. Ukague tabia yake, lakini pia ujue kwamba ameoa au ameolewa, hajaoa au hajaolewa. Tukianza na ndoto ya kwanza, idha raa rai fi manamihi annahu yaqumu bidhabhi alhayawani fi lmanami, yaani mtu anapolala kisha ikamwijia ndoto akaota anachinja mnyama, fahadhihi ruya tadullu ala qudumi alkhairi alwafiri wassaadati lisahibi ruya. Ndoto hii inabashiri ya kwamba muotaji huyo atafikiwa na kheri nyingi na atapata saada katika maisha ya dunia. Kwa hiyo ni ndoto nzuri. Kwa hiyo mtu anapolala akaota anachinja mnyama, basi ni dalili ya kufikwa na kheri nyingi na saada katika maisha yake ya duniani. Walakin ar-ru'yata takhtalifu idha qad tamma dhabhu al-hayawani fil manami, lakini ndoto pia italeta tafsiri tofauti pindi mtu atakapoota amechinja mnyama na ule uchinjaji ukakamilika. Thumma tamma akluhu, kisha ule ulaji wa nyama ya huyo mnyama pia nao ukakamilika. Ndoto italeta tafsiri nyingine. Fahadhihi ru'yatu tushiru ila qudumi kathiri min al-amwali li sahibi ru'ya. Ndoto kama hii inabashiria kufikwa na kupata mali nyingi kwa huyo muotaji, kama ataota anachinja mnyama na uchinjaji ukakamilika, na pia akala nyama ya huyo mnyama aliyemchinja. Hii ni dalili ambayo inabashiri kudumu kathiru min al-amwali, kupata mali nyingi sana maishani mwa huyo aliyeota ndoto kama hii. Wa idha shahada shakhsu ma fi manamihi anna alhayawana dha'ifun wa hazilun, lakini mtu akilala akaota anachinja mnyama, lakini huyo mnyama anayemchinja ni dhaifu, goigoi, kakonda. Fahadhihi ru'yatu tushiru ila anna sahiba ru'ya sayaqa'u fi faqrin shadid, basi ndoto hii inabashiri kwamba huyo muotaji atatumbukia katika maisha ya ufakiri, yani ataingia katika ufakiri mkubwa. Kwa hiyo ukiota unachinja mnyama aliyekonda, mnyama ambaye ni goigoi, mnyama ambaye ni dhaifu, basi jua kwamba wewe utatumbukia katika maisha magumu, maisha ya ufakiri mkubwa. Ama idha kana alhayawanu alladhi qad tamma dhabhuhu fil manami shadidun wa qawiyyu, ama yule mnyama utakayemuota, ikiwa yule mnyama utakayemuota na uotaji wenyewe ndoto hiyo ikakamilika, yani uchinjaji ukatimia, na mnyama akawa ni mkubwa mwenye nguvu, wa bihalatin jayyida, na akawa anaonekana yule mnyama yuko katika hali nzuri, fahadhihi ru'yatu tadullu ala anna sahiba ru'ya sayurzaqu bihayatin sa'ida, basi ndoto hii inajulisha kwamba huyo muotaji ataruzukiwa maisha mazuri, wa dalilu ala kathrati al-amwali alqadimatu alayhi, na ni dalili ya kukithiri kwa mali ambazo zitamfikia muda wa karibu. Kwa hiyo ukiota unachinja mnyama na uchinjaji ukakamilika na mnyama akawa ni mkubwa na ni mwenye nguvu, pengine ni mnene, ni mzuri, wapendeza na yuko katika hali nzuri, basi ndoto hii inabashiri kwamba wewe uliyeota utaruzukiwa maisha ya saada, maisha mazuri, na ni dalili ya kupata mali nyingi. Kadhalika idha raa ar-ra'i fi manamihi annahu yaqumu bidhabhi al-hayawani fi al-manami, hivyo hivyo atakapoona muotaji usingizini mwake anachinja mnyama, famina almumkini an tadulla hadhihi ar-ru'ya ala kathrati saada, hivyo hivyo ni jambo linalowezekana ndoto hii ikajulisha juu ya kupata saada nyingi, kupata wema mwingi, bilidhafati ila sanati aljadidati saida, na kuongezea ya kwamba atapata mwaka mzuri, yani atanyookewa katika huo mwaka unaoingia. Kwa pia ni ndoto inayobashiri kheri. Walakin idha ra'at alfatatu al'asba'u fi almanami anna hunaka hayawanun yudhbahu, lakini mwanamke au binti ambaye hajaolewa ikiwa atalala na akaota kwamba kuna mnyama anachinjwa, yeye hachinji lakini kuna mnyama anachinjwa, fahadhihi ru'ya tushiru ila irtibati hadhihi alfatatu shakhsun sahibu khuluqin wa hadha shakhsu sayuhafidhu alayha. Ndoto hii inabashiri kwamba mwanamke huyu au binti huyu atakuwa ana mahusiano na mtu mwenye tabia nzuri, na huyu mtu atamhifadhi. Atamhifadhi vipi? Atamuoa. Watakhtalifu ar-ru'yatu kathira idha ra'at al-fatatu al-azba'u anna hunaka hayawanu yudhbahu amama aynaihi. Lakini ndoto hizi pia zinakhtilafiana sana pindi msichana ambaye hajaolewa akiota kwamba kuna mnyama anachinjwa mbele ya macho yake. Maanake kuna mnyama unaweza ukaota akachinjwa tu bila kumuona, lakini pia unaweza ukaota mnyama anachinjwa mbele ya macho yake. Kwa hiyo binti huyu akilala akaota kuna mnyama anachinjwa amama ainaiha, mbele ya macho yake, fahadhihi ru'yatu tadullu ala faskhi khutbatiha min ash-shakhsi alladhi tuhibbuhu, basi ndoto hii inabashiri juu ya kuharibika kwa uchumba wake kwa mtu ambaye amemchumbia. Kwa hiyo binti ambaye kachumbiwa akilala akaota kuna mnyama anachinjwa mbele ya macho yake, hii ni dalili ya uchumba kuharibika. Ama idha ra'at alfatatu alazba'u fi manamiha annaha taqumu bidhabhi hayawani, ama binti ambaye hajaolewa ikiwa atalala kisha ikamwijia ndoto akaota anachinja mnyama yeye mwenyewe, sasa si kumuona yule mnyama tayari kishachinjwa, au si yule mnyama kuchinjwa mbele ya macho yake, yeye mwenyewe akalala akaota anachinja mnyama, ni binti ambaye hajaolewa. Tushiru ila anna hadhihi alfatatu satakhsiru kathira min alamwali fi alfitrati alqadima. Ndoto hii inabashiri kwamba binti huyo atapata hasara ya mali nyingi katika kipindi kijacho.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ndoto zote hizi huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Hivyo basi kuna mtu kuota anachinja yeye mwenyewe mnyama, lakini pia kuna kuota mnyama ameshachinjwa au anachinjwa mbele ya macho yako. Lakini katika somo linalofuata tutaangalia sasa mwanamke aliyeolewa anapolala akaota yeye mwenyewe anachinja mnyama au mnyama akawa tayari amekwishachinjwa, ndoto hizo pia zinabashiri nini? Ni somo linalofuatia. Endelea kutufuatilia ili uweze kupata faida nyingi. Lakini kubwa zaidi, kituo chako cha Abu Jadawi Islamic Dua Center kinashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Makao makuu ni Mwanza mjini kati, maeneo ya Mbugani, soko jipya kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Lakini kwa Dar es Salaam tunapatikana Mbagala. Utapanda gari unashukia Mbagala rangi 3, kisha unapanda gari zinazokwenda Kiungule, mwambie kondakta akushushe kwa Wambili. Shafika pale we piga simu, ofisi ziko jirani na ndio nyumbani kwangu hapo, na ofisi ziko hapo hapo. Kwa matatizo ya kibiashara, ndoa, maradhi, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kazi, yote hayo tunashughulikia kwa njia ya kitabu. Na kitabu Tibyana Likulli Shay ni ufafanuzi wa kila kitu. Hauwezi ukakitumia kama ilivyo halafu kikaenda patupu. Lazima ukilenga shabaha basi utakipata kile unachokilenga. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kupewa tafsiri za ndoto, wanaweza kutuandikia message kwa njia ya WhatsApp kwa namba ya Voda inayopita hapo. Unaniandikia message kwa njia ya WhatsApp, Sheikh, naomba uniunge, mimi nitakuunga. Kwenye screen yako utaona grupu limetokea pale linasomeka Abu Jadawi Tiba na Ndoto. Ingia kwenye grupu, andika ndoto yako kwa maandishi, mimi nitakuja chini pale, nitaweka comment, nitatafsiri ndoto yako. Tukutane katika kipindi kijacho. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.